Kuna vijana wanasema Askofu Ruwaichi ametukana matusi. Kuna vijana tena wanajiita Wakatoliki. Niwaambie neno moja. Kanisa Katoliki wakati wote litasimama upande wa haki. Kanisa, hawa mapadri na maaskofu sio wanafiki, wanasimamia wanachokijua. Mimi niwaambie, Kanisa Katoliki litasimama upande wa haki. Nyinyi mnaojiita Wakatoliki, si mnamtaja Yesu nyinyi? Si mnamtaja Yesu? Yesu aliifia haki. Yesu aliifia haki. Waliomuua Yesu ni wanasiasa. Sika mnaelewa? Waliomuua Yesu ni wanasiasa. Yesu alikuwa anasimama upande wa haki. Kanisa lisipopigania haki litakuwa ni kanisa la kinafiki. Kanisa lisiposimama upande wa maskini litakuwa sio kanisa, utakuwa ni unafiki. Ninasema nitasimama na mapadri na maaskofu wa kanisa Katoliki, maana wamesimama upande wa haki, na tutasimama upande wa haki kwa sababu huo ndio wajibu wa kanisa. Wanaosema askofu ametukana ni wanafiki na washenzi. Mwandambo anasema tena, nachoka, nachoka baba yenu. Nimemaliza.